Mpenzi mfuatiliaji, msafara huu unaoona ni msafara ambao tunaendelea kujifunza. Tupo katika mashamba haya ya chuo cha utafiti wa kilimo hapa kwetu Tabora, Tumbi.
Lakini pia kuna sawa,
Hivyo tunaendelea na masomo mbalimbali yanaendelea kutolewa, lakini wataalamu wanaendelea kuonyesha kwa namna ya pekee ambavyo mambo yanaendelea kuwa katika kilimo. Tumejifunza aina nyingi mbalimbali, zipo kama aina 9 za mbegu za mihogo, ndivyo mtaalamu anaendelea kuelezea, na sisi tunaendelea kufuatilia hatua moja baada ya nyingine. Utaona haya yote ni mashamba yanayopatikana kwenye eneo hili. Tuko sehemu moja tu ya kipande cha uzalishaji wa mihogo kibiashara. Hapa ndipo naona mtaalamu anaenda kutoa maelekezo, lakini na mimi hakika nitamsogelea hili na wewe uweze kusikiliza kile ambacho anakielezea. Karibu ambatane nami MC Godi, afisa habari wa kampuni ya DKN Millers, ninayekuletea matangazo haya mubashara moja kwa moja. Karibu sana.
Taendelea mambo ya photosynthesis ni nini hapo, photosynthesis ni nini? Mwezi wa sita mtu anaweza akachimba muhogo akizani umekomaa, ndo hayo mambo sasa. Kuna pale unapumzika. Mwezi wa saba yani umepanda labda tarehe 1, mwezi wa saba tarehe 1 ukifukua ule muhogo utaona kuna ukijani, baadhi ya mashina yana ukijani. Umeanza tena kumove, unaendelea na growth, kuna mizizi mingine inaendelea. Ukitaka kufanya majaribio mtapanda, mtakuwa mnafanya hivyo, mnaangalia, mna cheki. Baada ya mwezi wa saba wa nane utaona ile hali inapotea, ikishafika wa saba wa nane inakuwa imekomaa. Unaona?